Bonyeza link.
Ndio.
Nyota alikuwa anazungumza lakini nilimuomba aifute kauli yake ya kusema wanawake ni wanawake wapumbavu.
Baadhi.
Ehe, ukutumia neno baadhi, umesema wanawake.
Ningesema kwa wanawake hawa.
Ehe, futa kwanza kauli yako
Sasa ngoja
Futa kauli hapo tuendelee.
tuendelee. Futa hivyo.
naiweka vyema.
Kwanza sema futa kauli, futa kauli.
Naiweka vyema. Si ndio? Naiweka vyema kwanza.
Futa kwanza kauli.
Futa kauli kwanza ndio iweke vema. Futa kauli. Futa kauli.
Alafu ndo
Baadhi ya wanawake wapumbavu.
Futa kwanza, sema nafuta kauli yangu ya mwanzo.
Okay, nafuta kauli yangu ya mwanzo, nimelazimishwa sana.
Alafu sawa. Haya.
Nafuta kauli yangu ya
sio
Kulazimishwa kwa sababu wewe umetuinclude wote na kwenye hilo yani kwenye ile kauli yako ya mwanzo umetuinclude wote.
mwanzo, lakini baadhi ya wanawake
Ina maana mpaka hata mzaa chema naye ni
ni
no,
umemweka namna hiyo.
mpumbavu.
no,
Naweza
Sasa ndio maana yako
hapana.
kusema nyota wapumbavu.
Ni ulivyolipokelea tayari nimeshafuta ndio.
futa. Umesema wanawake. Haya, tuendelee.
Tuendelee.
Sawa? Baadhi ya wanawake wapumbavu ambao wapo katika kizazi hichi na hawajaanza hapa. Wameanza since then, kuanzia kipindi hicho.
Sema waseme wanawake wazuri na
You feel me? So kama una mwanamke mpumbavu akakupa laana hiyo ambayo unasema asipokupa hiyo radhi haikupati, hainipati, over my dead body, haiwezi.
anabishana na Mungu, anabishana na Mungu.
Lakini kwa yule ambaye labda anaishi katika misingi ya mke, naweza kuamini. Ndio maana nimesema ninawapa 25% tu kwa mke, kwa mama angalau 85%.
Wewe 25 ni ndogo sana. Sasa wewe mtu anabishana hata na nguvu ya mama yake, ataelewa nguvu ya mke wake.
Sawa. Tuachane na
Bwana tuma message pia.
Twende Shani, unataka kusemaje?
mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja ili tuepuke hizi ambazo zinakuwa zinatokea kwenye jamii. Hakikisha wewe mwanaume ambaye unataka kuingia kwenye ndoa yenye baraka, na pengine wewe mwanamke siku akija kuongea jambo lisikulambe, hakikisha unatafuta mwanamke sahihi au mwanaume sahihi.
Lisikulambe.
Kwa nini? Kwa sababu mimi nimewahi kufundishwa kwamba mwanamke au mwanaume yule ambaye unashare naye unyumba anaweza kusababisha baraka au laana kwenye maisha yako.
Nakubaliana na wewe.
Kwa sababu gani?
Naam.
Kila mmoja kwenye uroho sana, na ningekuwa mchungaji ningechimba zaidi, ila kwa sababu siwezi, natamani
Endelea, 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 endelea.
Hauna karama hiyo.
sina karama hiyo.
No, endelea.
Yaani namaanisha kwamba unapokuwa una share na mwanamke yale maisha ya unyumba, ya ndoa, ya nini, mna agano pale, mnakuwa mmevaana, kila mmoja amemvaa mwenzake kwa namna tofauti.
Mnakuwa na agano la damu.
Mimi nimemvaa mwanaume wangu kwa namna yangu na yeye amenivaa. Kwa hiyo kuna vitu automatic nikivitamka, mimi nikisikitika, nikiumia, jamani, kwani ananifanyia hivi? Siwezi pengine kumlaani, lakini naumia mimi, kwani ananifanyia hivi? Nakosa amani, nakosa nini? Yule mwanaume kwa namna yoyote ile hawezi kuwa na amani hata huko kwenye kazi zake anazozifanya. Lazima akigusa hiki, akigusa hiki, mambo yanakuwa yapo sawa.
Tunapokea simu.
Kwa hiyo tafuteni watu sahihi.
Yaani unavyosema usahihi huo unakujaje?
Nyota ushamaliza, nyota ushamaliza. Nyota ushamaliza.
Unakujaje vipi? Tafuteni watu sahihi.
Nyota ushamaliza.
Acha kukaza fursa.
Tunapokea simu, nambari ya kupiga ni 0653 231352 na tunasoma ujumbe mfupi wa maandishi.
Twende. Of course kupitia 0683802966.
Na wakati wote tukukumbushe kwamba tupo live kwenye channel yetu ya YouTube ya East Africa Radio.
Ndio.
Tufuatilie hapo, andika comment yako tutaisoma. Na naona comment ya kwake Big Mpiana anasema kiukweli tuwapende wazazi wetu ili tupate baraka.
Wazazi.
Ametuandikia hivyo.
Ndio, amesema wazazi wengi pia.
Haya, ngoja nipokee simu hapa tuone tuko na nani huyu hapa kwenye line. Hello. Hello. Punguza sauti ya radio kwanza mpenzi wetu. Ehe, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Tafadhali punguza sauti yako ya radio.
Punguza sauti ya radio. Mashukuru mageni mayo. Tupo live YouTube pale msikilizaji, kwenye channel yetu ya East Africa Radio. Kama ulikoje subscribe, twende hapo tupatane, mambo ni mazuri. Andika comment yako, bonyeza linki umesikia. Kila mtu amesema ya kwake kusema namna anavyoona. Haya, tunatamani kusikia pia kutoka kwako.
Mchango wako.
Yani sisi tunatamani kusikia wewe mwenzetu, mwana kwetu.
Ndiyo.
Nambari yetu 0653231352. Kwa ujumbe mfupi maandishi Nyota.
Jumbe mfupi wa maandishi bwana, zipo hapa za kutosha. Huyu anasema peleka peleka, yeye anaitwa Thomas, yuko pale Mwanza. Yusta, niwie radhi, lakini hebu mpatie ruksa Nyota aongee maoni yake amalize jamani.
Kashaongea
Kashamaliza.
Si ndio eh?
kamaliza.
Na tumeyasikia.
Amenikatisha. Anasema naitwa Sede kutoka Dodoma, kijiji cha Mguba. Nyota umeongea pointi. Mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake. Yusta hataki kukubali ukweli.
Hilo andiko tunalijua.
Sasa ushasema mwanamke mpumbavu.
Nyota hakusema andiko.
Ushasema mwanamke mpumbavu.
Sawa, unaweza kuendelea kutuma pia message kupitia 06838029.